Mengi sana ambayo yanahusisha watu wamejinyonga, watu wamejiua, watu wamejitoa uhai, wengine ameua mpaka watoto kwa sababu ya mikopo. Kuna baba mmoja Dar es Salaam aliua mpaka watoto wake kwa sumu, kwa sababu mke wake alikopa na mwisho wa siku akawa ametumia zile hela ambazo alikuwa ameweka ndani kulipa mikopo, na mwisho wa siku akawa ameishiwa kabisa. Sasa sisi tunauliza, ukigundua ndo umekuja nyumbani unashangaa kikoba hicho hapo kimekuja, kikundi cha kikoba ama taasisi fulani ya kifedha imekuja imechukua vitu, mwenzi wako amekopa bila kukupa taarifa, utachukua uamuzi gani? Utafanya nini ili wakati mwingine kunusuru ile hali isiendelee, labda vitu visiuzwe? Wengine hamfahamu, tutamsikia hapa mchumi atatuambia unaweza kuchukua hatua gani, kwa sababu baadhi ya watu huwa wanakopa, wanaweka bondi TV, wanaweka makochi, wengine wanaweka friji, wengine wanaweka majiko, wengine wanaweka nyumba. Mtu kaiba hati ya nyumba kaipeleka benki bila mumewe kujua, au wakati mwingine bila mkewe kujua. Unafanya nini pindi ambapo utakutana na hali hii ya mtu kukopa ambaye ni mwenzi wako amekopa sasa bila kukushirikisha, ana madeni lukuki, mwingine ana deni huku, ukiulizwa unasikia sio huyo tu, hata mimi namdai. Ukiulizwa huyo sio mimi tu, hata mimi namdai. Na wengi wanafikiri ni wanawake wamekuwa na hizi tabia, lakini hata wanaume wamekopa na hizi tabia, wanakopa bila kuwashirikisha wenzi wao. Mwisho wa siku nyumba zinauzwa. Uzuri, baadhi ya wanawake wakikopa wao wanaikaga vitu vidogo vidogo vya ndani, ila mume akikopa hati ya nyumba, kadi ya gari, hati ya kiwanja, vile vitu vikubwa vikubwa anaweka. Lakini wanawake baadhi yao wengi wamekuwa wakiweka vitu vidogo vidogo, wanaangalia TV kubwa pale ndani ipo, makochi pale, kochi lake la elo liko pale, la anamwambia na kochi langu la 500,000 pale, naomba mkopo wa 300,000, naomba mkopo wa 400,000, anaweka pale, lakini hajamshirikisha mumewe. Watu wanajua wanashtuka, wanapata mshtuko wa moyo kwa sababu tu amekuja umegundua kwanza mke wangu bwana amekopa.
Kwa majina naitwa Samuel Lusekelo Kibona, ni mwanafunzi wa chuo cha uhasibu kwenye fakati ya benki na fedha. Tunakuja kwenye jambo ambalo tunasema watu wanakopa bila kuwashirikisha wenza wao. Hilo ni mjadala ambao umekuwepo na umekuwa ni changamoto sana katika familia. Unakuta tu mtu anashtukia vitu labda vimeuzwa, yeye hakushirikishwa kwenye mkopo husika. Sasa kisheria tunasema unaweza ukaweka zuio kupitia mahakama kwamba vitu vyenu au vitu vya familia haviwezi kutumika kama asset au kama kitu ambacho kinaweza kukaa kama dhamana kwenye mkopo bila ya makubaliano ya watu wote wawili. Kwa mfano, hiyo anaweza kuweka baba kama zuio au mama kama zuio. Ikitokea mwenza wake ameenda akakopa bila kumwambia, basi kwenye taasisi husika watakapoenda kuichukua hiyo asset kama dhamana ya mkopo, basi itakuwa sio halali. Na kwenye upande wa mikopo pia huwa tunaangalia kitu kinachowekwa kama dhamana kama hakina zuio au hakijawahi kutumika au kimewahi kutumika kama dhamana kwenye mikopo mingine. Kwa mfano, ukienda kukopa na ukaweka dhamana yako tuseme ni nyumba, zile certificate za nyumba huwa zinaangaliwa kwamba je, hii nyumba ilishawahi kutumika kama dhamana kwenye mikopo mingine kabla ya kwenda kuwekwa leo. Au hata kama ni vitu vya ndani, labda linaweza kuwa ni masofa au inaweza kuwa ni meza au ni vitu vyote ambavyo vinaweza kutumika kama dhamana. Hapo tunazungumzia ni mtu ambaye anaenda kukopa kwenye taasisi ambazo ni za kifedha, sio kausha damu, ila taasisi ambazo zinahusiana na mambo ya kutoa mikopo na kupokea fedha kutoka katika jamii. Kwa mfano benki, tunasemea vitu kama SACCOS, hivyo ambavyo vinatambulika kisheria. Kwa hiyo ukiweka zuio hilo inakusaidia kwamba yeye akienda kule kuweka kitu kama dhamana hawatakikubali, na taarifa hizo zitakuwepo, kwa sababu mahakama inapoweka zuio, maana yake hiyo yeye akiamua kumkopesha huyo mwenza wako kama mteja wake, na maana yake anakuwa amekubali kuingia hasara kwenye dhamana hiyo, kwa sababu haitatumika kama dhamana ya mkopo husika kulingana na zuio ambalo unakuwa umeshaliweka. Lakini pia kitu kingine unaweza ukaangalia zile certificate ambazo ni za mikopo kwamba je, wanaangalia zaidi kitu gani mule. Ukiangalia kwa asilimia kubwa kwenye upande wa dhamana, wanaangalia zaidi vitu unavyoviweka viwe vina thamani kubwa kuliko mkopo uliouchukua. Sasa mkiwa pale nyumbani, nadhani unaweza ukaona kwamba ni vitu gani vina thamani kubwa, na uwezi ukaenda kuweka kitu dhamana kama hujapeleka ile certificate zile au zile karatasi zinazoonyesha umiliki wa kitu hicho. Na sasa hivi pia sheria inawataka wamiliki wa taasisi za kifedha kuuliza kuhusiana na Makubaliano kati ya mwenza na mwingine ambaye ameenda kukopa. Na kwa asilimia kubwa sana hiyo sheria ipo au ina guide wale wanaokopesha kuuliza kulingana na nini, na kesi kama hizi zimekuwa nyingi sana kwa wakati wetu, kwamba mtu anashtukia tu vitu vimeuzwa, nyumba imeuzwa bila kujua. Lakini kisheria inawataka kwamba tuulize kuhusiana na wamiliki wa hicho kitu. Kama kitu ni cha familia, basi tuangalie ukubaliano au makubaliano ya watu wote hao ambao wapo katika familia. Kama ni baba ndo amekuja kukopa, basi tujue kwamba je, mama amekubali? Na ikitokea basi mtu amekopa labda akiwa hajaoa, sasa imetokea ameoa, basi taarifa zake inabidi zije kurekebishwa kwamba yule mtu aliyokopa akiwa hajaoa, yani yuko single, sasa hivi ameoa. Kwa hiyo kama ameoa, manake taarifa zinabidi zibadilishwe kulingana na mkopo uliokuwepo ili kuondoa mtafaruku ambao umekuwa ukijitokeza kwenye upande wa kuuza dhamana za wateja. Na pia kwenye upande wa kuchukua dhamana za wateja, lengo la benki au taasisi za kifedha moja kwa moja sio kutegemea kuuza dhamana uliyoiweka, ila tunatarajia zaidi kwamba ule mkopo tunaokupatia ukakusaidie wewe kutekeleza katika mpango ambao ulikuwa nao au lengo uliokuwa nalo kwa usahihi, ili pesa itakayotokana na mpango huo ambao umeenda kuhitajia mkopo ndio ikusaidie kulipa mkopo na sio kuuza kwa dhamana. Sasa nini kinatokea mpaka vitu vinakuja kuuzwa? Ni kwamba mtu anakuwa mara nyingi anaenda tofauti na mpango ule ambao alienda kuombea fedha au tatizo ambalo lilimfanya akaombe mkopo. Na ukitumia fedha hizo kwenye lengo tofauti, manake moja kwa moja unaiweka benki katika matatizo ambayo itapelekea mwisho wa siku waje kuuza kile kitu ambacho ulikiweka kama dhamana. Lakini pili ni kutokuwa na utaratibu maalum wa kurekodi zile pesa zako ambazo unavoziwekeza kule na ulizokuwa umezikopa. Hapa watu wengi huwa wanakuwa na utaratibu mzuri pale mwanzoni tu mwa mkopo, lakini baadaye kadri anavyozidi kuendelea kufuatilia uwekezaji wake, ile hali ya kufuatilia inapungua, na inapopungua inapelekea sasa kuto kujali tena malipo ambayo anatakiwa ayapeleke kama marejesho. Baadaye inapelekea taasisi kuja kuuza. Lakini benki hatufurahii sana kuuza asset ya mteja au kuuza dhamana ya mteja, kwa sababu ile pia inaharibu uhusiano au utambulisho wa benki katika jamii. Ipo kwa ajili ya kusaidia watu kifedha na sio kuuza dhamana za mteja ili wakurudishe nyuma. Kitu ambacho nakishauri kwa wenza ambao wako kama familia, kitu cha kwanza ni kushirikisha kwenye mpango wa mkopo. Kama unahitaji kukopa, labda wewe ni mama au ni baba unahitaji kukopa kwenye taasisi ya kifedha, basi mshirikishe mwenza wako ili mkubaliane kwenye kile kitu ambacho mtaweka kama dhamana, ili kuepusha mgogoro ambao unaweza kujitokeza.
Huyu hapa anasema kiukweli, usiombe likukute jirani yangu, mke wake alikopa akaweka dhamana kila kitu cha ndani, watu wamekuja kuvibeba hadi aibu mtaani, yaani mpaka leo yule baba hayupo sawa, na kama kachanganyikiwa inauma sana. Umeona eh? Kwa ina maana watu wanakopa, wengine mpaka wanadhalilika, wengine wanachukua mpaka hatua ya kujinyonga. Mwingine anasema mimi kiukweli akifanya hivyo namwambia akamalizane na watu wake huko, asiguse mali za familia, atakuwa yeye kama alivyokopa kwa siri ndio sasa aende akalipe kwa siri. Naitwa Sara Wambauda. Anasema yani mke wangu afanye huo ujinga nampa talaka siku hiyo hiyo. Huwa sitaki ujinga. Mimi huwa nikiendelea naye atanirudisha nyuma kimaisha kabisa. Watu wana misimamo yao jamani. Watu hawataki ujinga kabisa. Anasema yani ukute mume wangu kakopa, alafu kaenda kula na mchepuko huko, alafu niharamike mimi. Nyie inauma jamani. Mwingine anasema habari za hapo studio dada zangu, mimi nikigundua mwenzi wangu amekopa bila kuniambia nitaachana naye, maana anaonekana na mambo ya siri, kwa hiyo anaweza kuja kufanya jambo kubwa kuliko hilo. Okay. Mwingine anasema nisome kama Lamek kutoka Samunge, mimi nitakaa naye chini nizungumze naye, huo mkopo alikuwa na kazi gani nao, kama una mashiko basi tutakaa chini tulipe. Kapata mwelewa huyu hapa kidogo, yeye ni mwelewa. Anasema Mvumi, nisema kweli mimi hata iweje siwezi kopa hata nikiwa na shida gani. Anasema sipendi kuingiza familia yangu matatani. Hamisi Mwanaja huyu.